Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu ahwal binai alfi'li almadhi, yani hali za jengo la kitendo kilichopita, kinajengwa kwa kitu gani? Kwa hivyo kuna ahwali zake fi'lu madhi zinajengwa. Hali ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba alfi'lu madhi, kitendo kilichopita, asili yake yubna, kinajengwa ala alfathi, kwa fatha. Hiyo ndio asili yake, kama mfano yetu inavyoonyesha ishtadda albardu. Kwa hivyo ishtadda albardu, baridi imekuwa kali. Ishtadda ndio fi'lu madhi, utasema mabniyu ala fath, imejengwa kwa fatha. Ni vile vile thara alghubaru, vumbi limepeperuka. Kwa hivyo thara itakuwa fi'lu madhi mabniyu ala fath. Na vile vile nazala almataru, ilinyesha mvua. Kwa hivyo fi'lu hapa nazala na ni mabniyu ala fathi, mabniyu ala fatha dhahira ala akhiri, ambayo iko wazi kabisa. Kwa hivyo asli ya fi'lu bila shaka yubna ala fathi, inajengwa kwa fatha, hiyo ndio asili yake. Illa idha tasalat bihi wawu aljamaati, isipokuwa labda iwe imekamatana na kuungana ndani yake na wau ya wengi wanaume. Kwa mfano katika mifano yetu nasema al-auladu laibu, watoto walicheza. Arrijalu safaru, wanaume walisafiri. Al-ummalu taibu, wafanyakazi walichoka. Kwa hivyo afaalu hapa ni laibu, walicheza, safaru walisafiri, na taibu walichoka. Hizi ni afaalu almadhi, ya vitendo vya madhi, lakini mwisho utakuta kuna wao na alifu. Hii wao inaitwa wao jamaa. Kwa hivyo hapa baada ya kupata na kuingilia na kuingiliwa na wao jamaa, fayubna, itajengwa wakati huo ala dhamm, itajengwa kwa dhamma. Kwa hivyo utakuta hapo laibu kabla wao kuna be impata dhamma, na safaru kabla ya wao kuna re imepata dhamma, na vile vile taibu kuna be impata dhamma vile vile. Kwa hivyo hapa utaona fi'il madhi sasa hali yake ishabadilika ya asli na sasa imepata dhamma. Na vile vile ikiingiliwa na ta mutaharika, ta mutaharika, basi itapata na sukun. Mfano fatahtu albaba, talaqaftu alkurrata, akhadhtu jaizatan. Kwa fatahtu albaba, nilifungua mlango. Hii ni fi'lu madhi mabni ala sukuni kwa sababu ya kuingia ta mutaharika, te yenye haraka, ima dhamma au kasra au fatha. Kwa hivyo hapa fi'lu madhi hiyo bila sukun. Talaqaftu alkurrata, nimeudaka mpira. Utakuta vile vile mabni ala sukuni kwa sababu ya kuingiliwa kwa ta mutaharika ambayo ni tu te ile, na vile vile akhaftu vile vile. Kwa hivyo utakuta fi'lu madhi inaweza ikawa mabni ala dhamma na mabni ala sukun. Insha Allah katika sehemu yetu ya pili tutaendelea kuona inavyojengwa katika hali tofauti. Wallahu a'lam.